Weka taa.
Tuzungumzie kiwango cha Sheikh Toure, kuna ambao wanaona kama Young Africans wamepigwa.
Tushike
Mimi kwangu Toure nikimwangalia Toure ni moja kati ya washambuliaji ambao ni wazuri sana, kwa sababu sijamuona awe na mistake kama za Doumbia, sijamuona. Yaani kwamba umempa mali ajue, yani asiwe anajua anapeleka wapi. Ana uwezo mzuri wa kukaa na mpira, ana uwezo mzuri wa kupiga pasi fresh kabisa. Kosa lake ni lipi? Maanake mpaka dakika hii Simba wanamtamani Toure kuliko Doumbia. Nakwambia wanamtamani Toure wa Yanga namba 9 kuliko Doumbia. Mimi kwa sasa kumhukumu Toure kwa namna ambavyo alivyocheza nadhani ni mapema sana, lakini bado analipa baadhi ya vitu vya kiufundi vingi kwamba jamaa anajua mpira. Unaelewa vizuri, tofauti na wengine ambao wanapromotiwa tu, lakini kiuhalisia mimi kwangu nilichokiona jamaa na kitu, tumpe time. Yes.
Chuma, tukizungumza kiufundi tunaona kwamba Yanga ilikuwa inapata ugumu sana kuweza kupita katikati, ilikuwa inapita sana pembeni. Ni uwepo wa Casemiro kutokuwa na uzoefu pale katikati, Yanga kushindwa kupita katikati, akawa anapitia pembeni, ndio mfumo wa kocha. Na ukiangalia rekodi ya kocha Manqoba Mang'eta kwamba katika mchezo yake yani alipotoka lazima aruhusu goli, yani inamaanisha kwamba katika michezo ya kufunga na kufungwa ilikuwa idadi wanatofautiana ni kidogo sana. Pengine kwenye ligi kuu tutaanza kuona kwamba watashinda, lakini wataruhusu goli kwa sababu leo Yanga hajaondoka na clean sheet.
Mpira ni mchezo wa makosa. Huwezi kugarantii kwamba Yanga itashinda mechi zote bila kuruhusu goli, hapana. Itakuwa sio ligi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba Namungo aliheshimu Young Africans. Walikuja kama timu ya pili, wakacheza kwa ubora wao. Unaelewa vizuri? Na ndio maana ilipelekea kuwa na ugumu. Ambacho nilikuwa nakiona ni kwamba Young Africans walikuwa wanajaribu kuwa peti peti sana Namungo. Hawakutaka kuwalazimisha sana kupita katika maeneo yote. Unaelewa vizuri? Lakini haimaanishi kwamba kuna shida ile, na ndio maana mwisho wa dakika 90 Young Africans imeshinda. Sasa kwenye swali lako kuhusiana na Casemiro, bado ukimwangalia alikuwa anapiga sana square pass, sio za kuifanya timu iwe na pressure zaidi ama kupiga pressure pass kwenda kwenye lango la Namungo. Na ndio maana utakuja kuwaona Yanga wana akili sana kumleta Master Key, kwa sababu Key ana uwezo wa kulazimisha, Key ana uwezo wa kujua na kumsoma golikipa nini akifanye, kwa sababu Key akiwepo pale Casemiro kucheza inabidi apambane sana, lakini hajacheza vibaya kwa level yake. Amecheza vizuri, lakini mapungufu yalikuwa ni madogo sana ya kuachia pass on time na kuifanya timu itembee kwa speed inapokwenda kwenye lango la Namungo. Kwa sofa nampongeza pia, amepambana, lakini anacho kitu cha kujifunza kwa kaka zake. Amefanya vizuri pia.
Leo Engineer Hersi ametangaza kwamba msimu ujao Allan Okello atakuwa sio, msimu huu Allan Okello atakuwa sio miongoni mwa kikosi cha Young Africans.
Yeah.
Kuondoka kwa Allan Okello inapunguza nini katika ligi kuu msimu huu?
Mimi kwa Yanga hii Allan Okello kuondoka kwake, wana Yanga watamisi tu kwamba Allan Okello hayupo, lakini Yanga ya msimu itafunga sana magoli kuliko Yanga msimu uliopita.
Yanga msimu huu?
Itafunga sana, vilio vitakuwa vingi sana. Na hii Yanga wameamua kucheza kwenye kibatari hiki cha KMC. Ukiingia mundani au utaungua sana. Na mimi ninachokwambia, kwa sababu najaribu kuiangalia Yanga ya msimu uliopita ilikuwa haina pressing kali sana. Yanga hii inapokonya haraka mpira kwa mpinzani. Yanga hii inafanya pressing sana. Sasa ukiwa na mtu kama Master Key, ninamuona Dr. Peter Shalulile kwa Master Key atafunga sana sana. Amina, yes, nasema mzee. Simesema mzee, subiri muone, lakini naona msimu huu kwa Master Key atafunga sana sana.
Kuna ambao wanahoji kwamba wana wasiwasi kwamba pengine kweli Stephane Aziz Ki atarejea na ubora wake ule ule au mambo yatakuwa yamepungua. Kuna ambao wanaona kama alifeli ameenda Wydad pamoja na Nigeria.
Lazima tutambue kitu kimoja kwamba ligi ya Morocco tofauti na ligi ya Tanzania. Kwa Master Key amecheza mechi 11, amefunga goli 8 na assist 3. Bado anakupa wakati mzuri kwamba ni mtu ambaye ana ubora wa aina yake. Hakuna timu ambayo haimjui Master Key. Hakuna. Na mimi sitegemee kuona kwamba Aziz Ki anakuja kujitafuta, hapana. Bado ana ubora kwa sababu cha kwanza anaijua ligi yetu. Unaelewa? Kwa hiyo sitegemee kuona kwamba anakuja kujitafuta hapa, hapana. Ila anachokuja kuona ni kwamba anakuja kuongeza kitu katika eneo zima la ushambuliaji la kikosi cha Yanga.
Simba leo wamemtambulisha Mgunda striker wao katika msimu huu wa ligi kuu kwamba ataitumikia wekundu wa Msimbazi. Mgunda anaenda kuiongeza nini katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi msimu huu?
Ukweli, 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 ukweli,
Mbona ukweli mara nyingi?
ukweli, ukweli ni kwamba
Sauti kidogo.
Simba inapitia kwenye mporomoko mkubwa.
Kwa nini?
Simba ilipaswa kuwa na washambuliaji hatari sana, lakini hawa washambuliaji nao wasikia si Popita, si Mgunda, si nani, bado sio level ya Simba. Na waambie ule ukweli, Mgunda yule sio level ya Simba, na
Chuma.
Astahili.
hii inathibitisha wazi ni kuporomoka kwa Simba. Haya yote haya ni kwa sababu ya kujisaidia Jangwani. Haya hizi nawaambieni kweli,
Ah.
Kwa hiyo ilianzia huko?
nisikilize. Haya yote ni kwa sababu ya kuiona katiba haina maana. Unaelewa vizuri? Hivi kweli kweli we Mgunda nakuumiza kichwa Mgunda kweli nchi. Yaani unakwenda ligi ya mabingwa na Mgunda bado najaribu kumwangalia na miaka yake 32 aliyokuwa nayo. Najaribu kumwangalia Mgunda kama Mashujaa alishindwa kuperform akawa na goli 2 msimu mzima. Kwa Simba hii yenye pressure, hao watapigana sana, subiri uone. Hao watapigana sana hao. Ni swala la muda. Lakini ukweli Simba ninawaambia ukweli. Msije mkasema Yanga inanunua mechi. Msije mkasema Yanga inanunua mechi, maana ndio uchochoro wenu kujifichia.
Mm.
Baada ya kuona leo amemsajili Mgunda, leo ameanza kusingizia oh, wamekosa uwanja wa kufanyia mazoezi. Sikilizeni.
Ilikuwa ni saa ngapi?
Karia kaweka mapema kabisa. Mazoezi yako utayafanya siku ya mchezo. Kwa huu uchochoro mwingine visingizio sio wakati wake. Lakini ukweli hili ni anguko. Hayo umemwacha Soa wa nini? Hivyo yeye Soa kuna mtu anamfikia pale huyo Doumbia, Mgunda sio nani? Hivi kweli?
Nidhamu.
Hapana, hapana. Yaani unapomwambia Soa hana nidhamu, wewe mbona ufuati katiba? Na wewe si hauna nidhamu, wewe mbona usajili wanachama? Maanake utovu wa nidhamu sio kwa sababu tu umemfyatukia mtu maneno mabaya, hapana. Kuifuata katiba tu ni utovu wa nidhamu kama hujaifuata. Ndio maana nakwambia wana Yanga wamekuja kwa sababu ndani structure ya uongozi imenyoka kwa mujibu wa katiba. Hivi kweli Simba hakumtegemea Mgunda kweli?
Kwa nini sasa mtegemea?
Hapana, hapana. Tangazo la taifa, ambaye ameanzisha challenge ya X Factor arudishe hela za watu.
Mm. Ah.
Kama ndo mchezaji mwenyewe Mgunda huyu, hivi kweli harudishe? Na niombe vyombo vinahusika, TAKUKURU, huu ni muda wa kuingilia kati. Haiwezekani, haiwezekani uwachangishe watu hela X challenge si Factor si nini, umlete Ismail Mgunda. Haiwezekani. Leteni wachezaji wa maana. Unaona hivi kweli X Factor player, X Factor player kweli kweli, X Factor player kweli ni Mgunda kweli kweli.
Sema alikuwa huyo.
Kwani alitakiwa kwa Faisal?
Unajua bodi ya kurugenzi inamtesa sana Ahmed Ally. Sana. Inamtesa sana yule ndugu yetu. Haiwezekani. Natangaza tangazo kwa herufi kubwa. Herufi kubwa. Alianzisha kampeni ya X Factor ile challenge, arudishe hela za watu.
Ila sema si hawakusupport.
Hao walisema Feitoto, niliwaambia Simba haina ubavu wa kuvunja mkataba wa bilioni 3.9, haina ubavu huo.
Kwa nini wasiwe?
Sikiliza, wapambe wakaeleza wao makubaliano tayari, makubaliano tayari. Dirisha ishafungwa. Taarifa hizo mnazo kwanza.
Saa 5 ndio inafungwa.
Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa ngapi? Dirisha ishafungwa. Fei mmemuona huko Fei? Kama Fei hayupo Simba, kama Fei hayuko Simba,
Bado haijafungwa.
Bado kama dakika 30 tu.
challenge irudi hela za watu.
Bado nusu saa.
Inaumiza sana kuwadhulumu wana Simba. Nimeumia sana chuma cha Mjerumani kuwadhulumu wana Simba. Unawadhulumu wana Simba kuleta challenge ya X Factor alafu mchezaji Ismail Mgunda. Haiwezekani. Maanake mchezaji mzao ambao anataka kumchukua kwa hivi sasa mwenye kiwango bora zaidi ni Feitoto, si ndio?
Na wamenunua jezi laki laki kila mmoja.
Haiwezekani. Aliyeanzisha hii arudishe hela za watu. TAKUKURU inabidi iingilie kati huko. Watu wanateseka, haiwezekani. Katiba usifuate, alafu leo uje udhulumu watu, haiwezekani. Mimi nimeumia sana katika hili. Dawa mimi naondoka zangu kama maswali hakuna. Zimeni kamera.